Fabadhu nisa, baadhi ya wanawake, tadakhiru zinataha ila khurujiha min baitiha, anaweka akiba mapambo yake mpaka wakati ule anatoka kwenye nyumba yake. Yani mwanamke huyu hajipambi kwa ajili ya mume wake, yeye kazi yake yale mapambo ulomnunulia au zile pesa ulizompa akanunua vile vitu ambavyo vya kujipamba, mwanamke yule hajipambi kwa ajili yako, anaviweka mpaka siku anatoka kwenye ile nyumba. Basi mwanamke yule ndo anakalia dressing table, mwanamke yule ndo anachagua vazi zuri, mwanamke yule ndiye anajipaka, ndiye anajipara. Lengo ni nini? Uzuri ule usiuone wewe, wakaone wengine huko nje. Haya ndiyo masikitiko makubwa sana. Fatatazayanu liziyarati walmunasabat, wanawake hawa wanajipamba kwa ajili ya sherehe mbalimbali na kwa ajili ya ziara mbalimbali. Leo anapokuaga akakwambia, mume wangu, insha Allah leo natarajia kwenda kumtembelea mtoto wa shangazi yangu, amerudi kutoka safari. Muangalie mke wako kama yule anaamka mapema, anafanya shughuli zake mapema, anaingia bafuni, anahakikisha ameoga vyema, kisha anakalia dressing table, anaanza kujipamba mwanamke yule. Kama ni rangi ya mdomo itapakwa, utafikiri amemchinja kuku kwa mdomo. Anaanza wallahi kujiweka mapambo mbalimbali mpaka ndani ya nyumba kunanukia, utafikiri kumeingia jini. Wajiuliza, huyu ndio yule mke wangu ambaye siku zote namuona humu ndani, au leo tumetembelewa na mgeni? Baadhi ya wanawake wako hivyo, sio wote, lakini baadhi ya wanawake wasiojua haki hii kwa mume wake, anajipamba wakati wa kutoka kwenda kwenye sherehe, kwenda kwenye ziara, lakini sio wakati yuko na mume wake. Hata swara baadhu alazwaj, mpaka imefikia baadhi ya wanamume katika nyumba leo, yatamanna an tud'a zawjatuhu limunasabatin au ziyaratin, anatamani yule mume wake, yule mke wake aalikwe sehemu kwa ajili ya ziara au kwa ajili ya sherehe fulani. Lengo ni nini? Liyaraha fi kamili zinatiha, ili amuone ule ukamilifu wa mapambo yake. Fahadha khataun, haya ni makosa shekhe. Yani ua hili ambalo kwamba liko ndani ya nyumba yangu, kama ni ua la waridi, likiwa ndani ya nyumba yangu limesinyaa, limenyauka, halina harufu nzuri. Lakini ikiwa ua hili linatoka linakwenda kwa wengine, linachanua, linanukia vizuri, lina rutuba, mpaka mwanamume inafikia mahala anatamani ualikwe kwenye sherehe au uende kwenye jambo lolote tu ambalo litakufanya wewe ujipambe. Haya ni makosa ambayo tupo nayo leo, na ukweli tuusemeni tu, hakuna kufichana shekhe. Mwanamke anashinda na nguo moja hiyo hiyo shekhe, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguo hiyo ameitumia asubuhi kupikia chai, kaitumia kuoshea vyombo, mchana kapika, kaitumia kuoshea vyombo, jioni katayarisha chakula kwa ajili ya mume wake akitoka kazini yale. Nguo ni hiyo hiyo moja tu. Baada ya hapo anampokea mume wake anatoka kazini, kuoga hajaoga, ananuka jasho, nguo yanuka moshi. Wallahi, huu ni mtihani shekhe. Alafu mwanamke huyu mume wake anapomtajia masala ya kwamba mimi nataka kuongeza mke wa pili, kwa sababu gani? Yale anayotarajia kuyaona hayaoni kwa mke wake, anataka akayaone kwa mke mwingine. Mwanamke anaanza kulalamika. Sio kila mtu anaoa mke wa pili kwa sababu yupo na uwezo. Kuna wengine wanaoa kwa sababu wake zao ni wachafu. Tusemeni kweli. Mwanamke anakuwa kama mwanamume ambaye hajaoa. Kivipi? Akiamka hakumbuki kufanya usafi wa chumba chake, hakumbuki kufanya usafi wa nyumba yake.
Wala kitanda chenyewe hatandiki, anazurura, anahangaika, anakutana na kitanda wakati wa kulala, ndiyo anakitandika tandika na kukuta kukuta mumewe alale. Huu si ujinga huu? Alafu wewe unahitaji umkamate mwanamume kwa staili hii kweli? Atakamatwa na watu ambao wanajua kuwatunza wanaume, tena wale ambao hawana waume wako nje, Sheikh, ndio wabaya zaidi. Wakikutana na wale wanaume ambao wanawake zao wanawafanyia mambo ambayo hawafanyiwi na wake zao, ndiyo maana ikawa wanaangaliwa zaidi, wanachotaka wanapewa kuliko wewe mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu anajua kumpetipeti ule mume. Amkeni kina mama, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Fa in amara zawju zawjatahu, pindi huyu mume atakapomuamrisha mke wake bitazayuni, ajipambe kwa ajili yake, falam tatazayani lahu, na akakataa kujipamba kwa ajili ya mume wake huyo mke, kana lahu haqqun taadibiha, mwanamume huyo ana haki ya kumwadhibu mke wake, lianna zinata haquhu, kwa sababu lile pambo ni haki ya mwanamume. Haya yafanyika ndani ya majumba haya, ama twakutana na vituko na balaa ndani ya nyumba. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Na ndiyo maana hii haki ya kujipamba mwanamke anatakiwa aitekeleze kwa mume wake. Kwa sababu gani? Ikiwa mwanamume kule kujipamba kwako ndio furaha na faraja, basi wewe kwako mwanamke ni lazima ujipambe kwa ajili ya mume wako. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 34. Pia nenda kwenye kitabu kinachoitwa Uqudul Lujaini fi Bayani Huquqi Zawjaini, ukurasa nambari 5, kitabu nambari 8.